Wafanyabiashara kutoka mji wa Kiambu wanakadiria hasara kubwa kufuatia mkasa wa moto ulioshuhudiwa usiku wa kuamkia leo. Moto ambao ulisambaa kutokana na ulegevu wa zima moto ya kaunti ya Kiambu. Mhariri Frederick Muitiriri anaarifu.
Ni moto uliozuka jana jioni mjini Kiambu, ukionekana kwa umbali kana kwamba ni jehanamu iliyokuwa imefika kaunti hii ambayo ni tajiri sio tu kwa mali bali pia wenyeji wanaojituma zaidi kwenye biashara. Ikitarajiwa kuwa kutokana na utajiri wa kaunti hii, pengine uongozi wa kaunti ungekuwa umeweka mikakati ya kukabili majanga ya moto kwa kasi. Wafanyabiashara hapa wanasema ilikuwa ni kama ndoto na hekaya za Abunuwasi kuamini kuwa wangeokolewa kwa wakati, na sio tu kutofika tu kwa wakati, hapa hata aibu ni kubwa zaidi.
Zimamoto wa kwanza wenye walifika, gari yao haikuwa na maji, so ilibidi warudi wakatafute maji. Yeah? Yenye ya pili ndio ilikuja, ndio iliokoa na ilikuta moto imesika kila mahali.
Waliporaukia asubuhi leo na kutazama kwa ukaribu hasara ambayo watakadiria, majonzi yalitanda wasijue waanzie wapi wafanyabiashara wa eneo hili.
Mimi nafanya biashara ya kuuza nguo za newborns na viatu za ladies kama doll shoes na opens. Na mimi nimeumia sana kwa sababu sasa sina mahali pengine pa kuenda ama pa kuhudhuria kila asubuhi. So mimi sijui, mimi ni mmoja wenye nasikia sijui nilie, sijui nifanye nini.
Nimepewa viatu za 60,000 na Rida Climbs Bill. Hapo ndo nilipewa viatu za 60,000 nianze biashara. Siku 5 zimeisha, nikazileta hapa na zote zimechomeka. Bado kuna kitchen holding zingine nilikuwa nimeweka hapa, zile scrolling pants box 2 zimechomeka na vichungi nusu gunia zimechomeka zote. Yaani tumerudi hasara, tuko chini.
Biashara nyingi ambazo hazikuguzwa ni kutokana na juhudi za zimamoto kutoka kwa jeshi la Kenya KDF ambao walifika kusaidia kaunti iliyojaliwa na miinuko na maji tele, ila hawangeweza kujikwamua na kuokoa biashara za wanaowafanyia kazi.
Tukapigiwa simu na wakaaji wa huku, wakatuambia kwa store zetu zenye tunawekaga mandisi zimesasikwa na moto. Sisi tumeathirika sana juu huko ndiko tunafanyia kazi na kazi yetu inabeba pesa mingi. Hapo ndipo tunakula, tunasomesa watoto.
Ni hasara ambayo haiwezi kukadiriwa kwa sasa. Jivu na vumbi zikipuruka hapa, ishara kuwa maisha ya wengi yameathirika, kwani wengi wao hawana bima za biashara hizi, hivyo itawabidi kuanza upya tena, ila waanzie wapi?
Hii building ni ya ghorofa 3 na zilikuwa nyumba za bao. Kulikuwa na watu walikuwa wameweka ma-M-Pesa, salon, electronics, vinyozi, na sasa wenye tulikuwa tunaweka mali zetu hapa na zote zimechomeka. Shida imetupata na tunashindwa tutaanza wapi.
Kinachowashangaza wengi ni jinsi kaunti hii imekuwa ikikabiliwa na moto baada ya moto, isijulikane kiini ni nini haswa. Frederick Muitiriri, NTV.